Hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi yako pendwa, Mwanangu Mkeo Amefariki. Msimulizi wako ni mimi Man Leonard. Karibu usikilize na hii. Dennis alizidi kuchanganyikiwa, alibaki na mshangao. Mara mke wake na Dennis aliingia ndani. Hapo ndipo Dennis alizidi kuchanganyikiwa, alishtuka kama vile ameona mzimu. Kidogo amdondoshe mtoto alikuwa amempakata. Vipi baba Jose? Mke wake alimuuliza. Kwa maana namna Dennis alivyomwangalia mke wake haikuwa kawaida. Dennis alimuuliza, upo hai mke wangu? Alijua ni dharau kutoka kwa mumewe, hivyo mke wake alimjibu kwa kebei, ndiyo, kwani vipi? Ulitaka nife? Lakini mama. Dennis aliongea kwa kushangaa huku akimwangalia mama yake. Mama alitabasamu na kumwambia, aliyefariki ni bibi yako, si ndio alikuwa anakuita mume wako? Mbona wewe kila siku ukipiga simu unauliza mke wangu wa jambo? Dennis alipumua kwa nguvu huku akikaa chini. Mke wake Dennis alimchukua mtoto na kwenda kumnyonyesha. Dennis alisimama na kumfuata kuelekea kule chumbani. Dennis alipiga magoti mbele ya mke wake na kusema, samahani sana mke wangu, nilikuwa sijajua thamani yako mpaka leo. Yaani leo nilichanganyikiwa sana. Nilijua umekufa na tayari nishaona maisha hayawezekani bila wewe. Ninaahidi kuanzia leo nitabadilika na nitakuwa mume mwema na kamwe sitokunyanyasa tena. Mama yake na Dennis ambaye alikuwa amesimama mlangoni alitikisa kichwa na kucheka huku akisema, unavyolinga uachie watoto kila siku, unajua uchungu wa kulea wewe? Au unataka uachiwe ili uje kunitupia wanao hapa nianze kulea wajukuu? Aliondoka na akimwacha mwanae akiendelea kuomba msamaha huku akiwa aamini kuwa mke wake hajafa. Siku ile ile ndo ilikuwa siku ya mabadiliko kwa Dennis, kwani hakuwahi kumpiga wala kumnyanyasa tena mke wake. Hii ni sehemu ya tatu na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi kutoka kwa msimulizi wako Man Leonard. Jifunze kumthamini na kumtunza mwenza wako pindi akiwa hai. Kama umejifunza chochote, basi niachie comments kisha sambaza kwenye magrupu uliokuwa nayo ili iwe fundisho kwa wengine na pia kwa wale waliokuwa na tabia kama ya Denisi. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Man Leonard. Unaweza ukanipata kwa kupitia namba yangu ya simu 0713 53 54 75.